Sababu nimechukua muda mwingi kuhubiri, nachukua fursa hii kurudisha shukrani zangu kwa idara ya usalama, polisi, idara ya usalama ikiongozwa na Bwana DC, RC, wote walionikaribisha kwa mioyo yao yote. Na zaidi ya yote nashukuru Mungu kwa ajili ya Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, Daktari Mama Samia. Mimi namuita mama kwangu. Mungu azidi kumlinda na kumuhifadhi na kumtetea siku zote. Shukuruni Mungu, mko na mzazi. Kwa mitume na manabii na wote waliohusika, Mungu wa mbinguni awabariki. Naweza nikanena zaidi, lakini kile ambacho ningetamani niseme ni nifanye maombi. Nyosha mikono yako miwili juu. Bwana Yesu, watu hawa ni watu wako. Wewe ndio uliyewaita hapa jangwani. Wamekaa hapa siku hizi tatu. Hakuna mtu ambaye ameumia, hakuna mtu ambaye ameleta vurugu vyovyote. Wameishi hapa kwa amani, kwa mwongozo wako. Na Yesu, ukitupa uongozi kupitia kwa viongozi wa nchi hii. Sifa na heshima zikurudie Yesu Kristo. Na watu wa Mungu ninawabariki. Mnapotoka mahali hapa, Mungu alinitoa kwenye kisiwa kidogo sana. Hakuna polisi, hakuna sub chief, hakuna kiongozi yote wa serikali. Nimeona gari nikiwa na miaka 4. Huyo Mungu aliyenitoa kwenye kisiwa kidogo akanifikisha umbali huu. Natamka kwa jina kuu la Yesu Kristo, nyota zenu zing'ae, zing'ae hata kimataifa. In the name of Jesus. Hata kama haufai kwa watu, nyota yako ianze kung'aa. Ing'ae kwenu, ing'ae kazini, ing'ae kwa biashara, kiafya, kwa ndoa yako, uzao wako, chochote kile ambacho unaguza kibarikiwe. Tanzania nakubariki. Tanzania ubarikiwe na biashara zako na watu wote walioko ndani, na mali yako na dhahabu zako na madini yako, chochote kile ambacho kinapatikana Tanzania kibarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Jinsi ulivyonipa amani kwa nchi hii kwa siku hizi tatu, ndivyo Tanzania itapiga kura kwa amani na watavuka kwa amani. Yesu, miaka yote tumeiga amani kutoka Tanzania. Hakuna roho itainuka dhidi ya nchi hii ilete umwagikaji wa damu. Kwenye bendera ya Tanzania hakuna sehemu yoyote nyekundu. Kwa hivyo hakuna umwagikaji wa damu kwa taifa hili katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana Yesu nasema ni asante ni kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu akubariki Daktari Mama Samia. Ninakuita mzazi kwa sababu ya malezi yako mazuri. Katika safari hii Mungu akuongoze, ulee taifa hili kama mzazi hadi umalize salama, wala hakuna shetani atakaye kuangusha. Mungu akuinue na akuimarishe zaidi, na nchi hii iendelee na inawiri zaidi bila umwagikaji wa damu hata tone. Katika jina takatifu la Yesu Kristo nimeomba na nimebariki taifa la Tanzania na watu wake. Amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu sadaka nzuri ya makofi. Watu wa Mungu, nawashukuru sana. Nimeambiwa huku ni nyumbani nisitoke, lakini sijapewa makao. Kwa hivyo itabidi nirudi home, nirudi nyumbani. Nikipata makao nitakuja home. Nikipewa makao nadhani nitaenda kwa nyumba ya Nabii Joshua na italeta shida, niko na watoto wengi. God bless you so much. I love you. May God bless you so much. Asanteni sana.
Watu wa Mungu, asante.
Meza meza hiyo kizungu. Are you a priest or a pastor or a pastor? Nikamwambia mimi ni pastor. Where do you come from? Kenya. Kenya, Kenya, Kenya.
Baba yangu, mapenzi yako Yesu, oh mapenzi yako Yesu wangu, mapenzi yako.
Salamu zetu Tanzania, are you happy? Are you happy? Are you happy?
Nyesha mvua ya makofi kwa Yesu Kristo. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu anaponya watu bure. Haustahili kubaki hapo kwenye hiyo wheelchair, si yako. Na hautajua kama umepona mpaka usimame. Hautajua kama umepona mpaka ufungue macho yako. Hautajua kama umepona mpaka masikio yasikie. Hautajua kama umepona mpaka ushike mimba. Oh! Hizi testimony zote, cameraman pamoja na mtu wa microphone na doctors, tutaenda kwa haraka. These testimonies are too many. These miracles are too many. I wish ungekuwa na kamera nyingine hapa ndio ungechukua pamoja na kule. Nilikwambia ukiamini tu nguvu za Mungu zitashukia kule uliko. Kule uliko. Si lazima uje hapa wakati ambapo haujapona miguu. Subiri tu. Si lazima uje hapa. Subiri tu, utapona. Naomba testimony kwa haraka please.
Kama msipochunga mtawawekea kafyu kwenye makanisa wasiingie. Watainuka na nguvu zingine zisizo za kawaida. Watainuka na vipawa, vipawa. Wale wanahubiri na microphone, kama hakuna microphone wako na sauti kwenye vifua vyao. Wale wanahubiri katikati ya upepo ama mvua ama jua, na wanahubiri. Wale wanahubiri wakataliwe, wapokelewe, wanahubiri. Akienda jela anahubiri, akiwa nyumbani anahubiri, akiwa kwa ndege anahubiri. Haleluya! Siku moja nilikuwa ndani ya ndege ninatoka Europe na kuja huko. Mtu asikudanganye wakisema ndege, sasa unafikiria ni maisha makubwa. Hapana, ndege ni kaka kitu kanatembea hapa angani, hakuna. Wewe ni bora kuliko ndege. Sasa nimeketi na binti mwingine.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.